Mnajua sisi ni real OG. Tuna represent culture ya Arusha, culture kaskazini.
Yeah, man.
Sisi ni real hip hop. Kwa ile ni misingi yetu.
Kwamba si tunakaza kamba.
Ndio.
Ya man, yani tunakaza kamba.
Kwenye
Haina kupamba, kurembesha mwandiko, njia nyembamba ukizubaa kiwiko, tunakaza kamba chini soli ni nzito.
You already know what's clocking everybody, and this is Mnazi TV all the way kutoka A Town, Geneva of Africa, kaskazini ndo kwetu na kwetu ndo kaskazini. Aba Matheru bana, mimi naitwa Moni himself Mr. Kori 133 Mvuva burudani as usual. Niko na wanangu wanaitwa Waladi Family, niko nao hapa of course, na leo bana ni Hip Hop Legacy Day ya G-Sun pamoja na Father Nelly. Of course nimekutana nao wamepiga bonge moja la performance bana. Big shout out kwanza kwenu ile vibe.
Tunashukuru bana ile vibe. Unajua sisi ni real OG. Tuna represent culture ya Arusha, culture kaskazini.
Yeah, man.
Sisi ni real hip hop. Kwa ile ni misingi yetu kabisa.
Si ndio? Mimi natamani kwanza kuwafahamu. Niko na nani?
Mi wananiita Mr. G alongside nawakilisha Waladi Family, Waladi Family nyo.
Oh yeah.
Cheke rayo.
Niko na nani?
Ase hapa uko na Rami Rhymes, we represent Waladi Family.
Nakubali. Niko na nani mzee?
Mimi naitwa Ibrahimu Abdalla aka King Ibra, nawakilisha crew ya Waladi Family.
Si ndio?
Waladi Family.
Hapo amekosekana mtu mmoja anaitwa Dimaina 255, au sio?
Eh.
Ni mwanajeshi wetu pia wa nne.
Okay.
Ameondoka kidogo, ametoka.
So Waladi Family inaundwa na memba wanne?
Yeah man.
Na memba wanne kabisa.
Okay.
Yeah man.
So Waladi Family inawakilisha mtaa gani ya town?
Si tunatokea chini ya reli, we represent Unga Limited. Ukivuka tu ile reli ya mwisho ndo tunako represent mitaa ya chini yote.
Okay.
Yeah.
Sawa, mimi natamani kufahamu kwanza Waladi Family imeanza lini?
Da, Waladi Family imeanza miaka ya nyuma sana.
Sogea kwa hapa ili tukuone vizuri tu, imeanza lini Waladi Family?
Da, Waladi Family imeanza miaka ya nyuma sana.
Okay.
Yaani miaka ya nyuma ambayo mimi kuongelea 2000 na yeah, ni kweli ambao tulikuwa
Yeah man.
Yaani tangu tukiwa watoto Waladi Family imeanza miaka mingi tangu tukiwa watoto.
wadogo.
Sisi mabraza zetu kama Ajube King, Simba Kunyata walikuwa wanafanya game, wameturithisha hii kitu na sisi tunaiendeleza man.
Okay. So nyie ni vizazi ambavyo vimekuja.
Yes, of course. Vimekuja, tumepokea kijiti kwa mabraza na sisi tunahakikisha ili jahazi linasonga.
Okay.
Yes.
Kila mmoja hapa amepokea hicho kijiti kwa mwaka wake. Wewe umepokea mwaka gani?
Mimi mi kama sisi mfano nyimbo yetu ya kwanza kurekodi ilikuwa ni 2003 hivi kama sio 2004, Grandmaster Record.
Hiyo ni way back.
Ambao tulishindaga Kidos Joint, shindano lililoandaliwa na Triple A la watoto Kidos Joint, Kidos Junior Star, na sisi ndo tulishindaga Waladi Family, tukarekodi ngoma yetu ya kwanza Grandmaster.
Okay.
Tulikuwa ni wafalme wa town kwenye utoto wetu.
Bana, wafalme wenyewe nazungumza na wafalme, zingatia hilo. Wewe kijiti umekipokea mwaka gani?
Yaani mimi siongee uongo, mimi naongea ukweli. Kama 2010 na kama na 14 na 15 nakumbuka.
Okay.
Labda mimi ndo niliingia Waladi, nilikuta Waladi ipo tayari. Yeah.
Sawa, mwana tumepokea kijiti lini?
Hiyo ni long time sana, long time ago. Yani kuanzia tukiwa machali, hata Rami Rhymes yenyewe ni kwamba tu kama vile yani ni kidogo amesahau, lakini ni kuanzia miaka hata 2009 yani tayari yani watu walikuwa wanafanya ni aje, lakini ile official ndio hiyo anavyokuambia hiyo 2000 na, lakini maisha yetu ya kistreet na nini ilikuwa ni way back pia zaidi.
Si ndio? Okay.
Yeah man, lakini ile rasmi kujiunga na Waladi ndo kama hivyo yani, ambao ndo tukawa sa member ni watu wanne sasa tunawasha moto ile, lakini pia ni wanajeshi wa zamani pia zaidi.
Ndio.
Yeah man.
Sawa bana, mimi leo nimewakuta hapa Waladi Family na mmepata time ya kupiga performance pale kwenye jukwaa kwa ajili ya kuwakumbuka ndugu zetu pia ambao wametangulia mbele za haki, lakini pia walitutangulia kwenye muziki wa hip hop, si ndio? Nyie pia ni wana hip hop kabisa halisi na mnazingatia zile nguzo za hip hop zenyewe kabisa. Ni kipi kikubwa ambacho mnajifunza kwa ambao wameshatangulia mbele za haki? Namzungumzia G-Sun pamoja na Father Nelly.
Cha kwanza ni kitu ambacho yani nimejifunza pia, yani ukipambana unaweza ukafika mbali. Kutokana na mabraza walifanya mziki yani kwa kutumia lugha ya Kiswahili sana, lakini walienda mbele, walifanya mziki ambao ulikuwa ni hip hop, ni maisha ya mtaa ya asili kabisa, lakini waliweza kwenda mbele. Kwa hiyo kikubwa mimi ambacho nimejifunza ni kutokukata tamaa na kitu chako.
Okay.
Yeah man, unaweza ukafika mbali siku moja watu wakakujua ukapata mafanikio pia.
Okay.
Na kingine pia Ndio kama hivyo mabraza pia walikuwa ni vichwa pia, alafu pia walikuwa na kichwa cha watu pia kama Jisan, rest in peace, Mameni Fazaneli. Hata hivyo unaona hapa hivi kwenye event kwanza ilianza kunyesha mvua, yani ni kwamba Mungu yani kuna baraka ndani yao pia wale jamaa. Kwa hiyo Mungu pia wapumzishe mahali pema peponi yamani. Ila sisi pia kama Waladi na sisi tunafuata nyendo hizo hizo, tunafanya mziki wetu ni really, si hatufeki mziki wala hatufeki life yamani.
Nakubali sana. Ehe, wewe pia bana unaweza ukatuambia neno lolote kuhusiana na G-Sun pamoja na Father Nelly, ingawa pia ni hicho hicho kizazi chenyewe cha hip hop.
Wale mimi ni watu ambao wameniinspire. Yaani mimi siongee uongo, ukweli.
Yeah man.
X Plus sasa wameniinspire mpaka kufanya game. Nakumbuka kuna verse moja amepiga G-Sun BT. Ni safari na mziki tunakwenda tufik, bado tunakaza buti toka nyumbani TZ mpaka Cypher BET. Mungu ibariki, ipo siku tu itatiki.
Yeah. Check it out.
Unajua.
Yeah man.
Kwa tunafuata nyayo zao, wameshachonja, wamechonga njia hizo hizo njia na sisi ndo tunazitumia.
Okay.
Kweli.
Sawa mwanetu, wewe umesema 2003 zile watu ndo mnaingia ma studio na nini na kina Father Nelly that time ndo hivyo, kina G-Sun pia ndo hivyo bana. Wewe utawakumbuka kwa lipi?
Ase kwanza walazwe pema peponi. Kitu mimi nitakachowakumbuka sana mabraza, cha kwanza ni nidhamu na utii. Walijiheshimu, waliheshimu kazi zao na wakaamini kwenye wanachokifanya.
Okay.
Na mimi nitajiheshimu, nitaheshimu kazi zangu na nitaamini nitakachokifanya kama walivyofanya.
Okay.
Wasingejiheshimu na mimi wasingefika mahali walipofika.
Okay.
Nidhamu yao ndio imewafikisha hapo, utii wao na bidii yao, kujituma kwao. Nitajituma kama wao, nitajiheshimu na tuna uhakika tutafika tunapotarajia kwa kufuata hizo nyayo.
Ndio.
Ndio.
Sasa mimi kama kawaida tukiwa tunamalizia malizia, kabla ya kutuelekeza ngoma zenu tunazipata wapi, nataka nipate baadhi kwanza. Ni wana hip hop. Hip hop huwa maneno mengi hakuna, huwa ni mistari mingi sana hata kama hakuna beat, si ndio?
Yeah man.
Tunaanza hapa.
Check it right yo. Yeah, mina inyanyua biram kuwakilisha watu wagumu, kwanza ni wape salam pumpum ni sana ni mno nidhamu, ndivyo navyo wasalimu wote binadamu binadamu, kubali kumwaga damu na upate yaki muhimu za kibinadamu, kama Nabii Isa alayhi salam alivyojitolea kumwaga damu kwa kuwa wanadamu, iwe msela ama dem, sogope kwenda kuzimu kama tukuza mizimu na kuabudu masanamu, tangia jehanamu kwa kukosa elimu, muda umeshatimu kuwambua, shika time, hatutaki skendo, tunachotaka vitendo.
Ndivyo navyowasalimu wasalimu binadamu kumwaga damu na upate haki muhimu za kibinadamu. Isa alayhi salam alivyojitolea kumwaga damu kuokoa uwe msela sogope kama tukuza mizimu masanamu kwa kukosa elimu kuumbua hatutaki, tunachotaka saidia, twataka kusoma.
Sadia mayatima tunataka mwanze mapema ili uweze kusoma. Mimi nitasema na nitazidi kusema, hata kama ukibana kwa ngumi hakuna noma tena, usijebisha mimi nitakufanya kuna.
Mimi nitasema na hata kama kwangu mimi tena mimi nitakufanya.
Tumeshachoka sana sikupigwa dana dana, maisha kwetu nusu, kila siku ni mikosi maandamano, tunakangwa kama chipsi au ni upuze waladi faminyo
Tumeshachoka sana si maisha kwetu kila siku maandamano, tunakangwa kama chipsi. Wagumu wagumu, tunasongesha gurudumu japo maisha magumu, kivyo kivyo kigumu gumu, wagumu wagumu, na hatuendi kwa nguvu za kinuna kwetu salam, tunapinga umwagaji damu.
hivyo hivyo kigumgumu, wagumu wagumu ndumu kinuna kwetu salam, tunapinga mwajagidamu wagumu wagumu, tunasongesha gurudumu japo maisha magumu, hivyo hivyo kigumgumu, na hatuendi kwa nguvu za ndumu, kinuna kwetu salam, tunapinga mwajagidamu wagumu.
Wagumu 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 wagumu,
Walado sisi Etam Rap Nation, yani tuko peace, haters hawataki
Yeah. Yeah.
hawataki
kutusikia, panchi zangu ngumu na warinia.
Kutusikia na wamiminia.
Mini acid napotema hizo flow, mini pack hii ni up the law,
Yeah. Of the law
no.
huwezi shusha gang kama hii.
kama hii muulize akili.
Basi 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 basi, mimi natamani bana tutume neno moja kwa makundi mengine hapa ya town.
Yeah, man.
Hii ni special kabisa, inatoka Waladi Family. Tuwaelekeze.
Unajua nini brother? Cha kwanza kama muda huu naona game imechangamka, au sio? Kuna makundi pia watu wanafanya, au sio? Wanafanya vizuri pia, lakini na sisi pia tunafanya, au sio? Tunafanya, kuna mziki wetu ambao pia tunafanya pia ni tofauti, umeona? Tuna mziki wetu. Kwa hiyo Waladi Family pia tuna mziki wetu na tunakaza, tunafanya vitu, video suni, video kadhaa pia zitatoka, watu wataona pia makazi yetu. Kuna album, kuna mikono iko pale inawasubiria tu watu wacheki na nini. Hivyo yani kwamba si tunakaza kamba.
Ya man, yani tunakaza kamba, haina kupamba kurembesha mwandiko, njia nyembamba ukizubaa kiwiko, tunakaza kamba chini soli ni nzito, waladi namba maujanja kwenye mikito, haina kupamba kurembesha mwandiko, njia nyembamba ukizubaa kiwiko, tunakaza kamba chini soli ni nzito, waladi namba maujanja kwenye mikito.
No, noma sana, noma sana bana. Wanaitwa Waladi Family, unaweza kuendelea kucheki na kusikiliza ngoma zao pia kwenye mitandao ya kijamii, si ndio? Eh bana, mimi naitwa Moni himself and this is Mnazi TV. Endelea kustay na sisi hapa bana. We out, yeah.